Sasa hivi
I'm lifting up my left prophetic hand towards heaven.
ninainua juu mkono wangu wa kushoto wa kiunabii kuelekea mbinguni,
And I decree now,
na ninatangaza sasa
all the way to the mountain,
kote kote hadi kwenye milima,
up to the ends of the meeting,
hadi kwenye miisho ya mkutano,
everybody, now receive your healing.
kila mtu sasa pokeeni uponyaji wenu.
It is over.
Imekwisha.
Let the cripples now get up and walk.
Wacha viwete sasa wasimame na watembee.
This is Samuel Kuria, right?
Huyu ni Samuel Kuria, sivyo? Udongo.
Samuel Kuria
Samuel Kuria
was totally crippled. He could not walk. He was just crawling on the soil like that.
Kabisa hangeweza kutembea, alikuwa akitambaa namna hiyo.
We now see him running
Na sasa tunamuona akikimbia
upon the decree of the two tremendous prophets of the Lord.
baada ya amri kuu zaidi kutoka kwa manabii wawili wa kutisha wa Bwana.
This baby Samuel Kuria,
Huyu mtoto Samuel Kuria
who had been taken to many different hospitals,
alikuwa amepelekwa katika mahospitali mengi tofauti tofauti,
among them Kijabe, Kenyatta National Hospital,
miongoni mwao ni Kijabe na hospitali ya kitaifa ya Kenyatta,
but there was simply nothing that could be done,
na hakuna chochote ambacho kingeweza kufanyika,
and he was declared crippled for life.
Naye akatangazwa kwamba atakuwa kiwete maishani mwake mote.
But when the two tremendous prophets of the Lord decreed healing,
Ya kwamba lakini baada ya manabii wakuu wa Bwana walipotangaza amri ya uponyaji,
the verdict of the doctors was overwritten.
Sasa makauli na matamshi ya madaktari ambayo ilikuwa imeandikwa
And the totally crippled baby got up and is walking until today.
Ikafutiliwa mbali kabisa, na mtoto aliyekuwa kiwete kabisa kabisa anatembea leo hii.
Thank you, my Lord.
Asante sana mabwana wangu.
Thank you for coming to us here in Kenya.
Thank you so much. The Lord bless you. Jesus loves you, Kenya.
Yesu anawapenda Kenya.